Somo la kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 aya ya 2 hadi ya 3 na 14 hadi 16a. Musa aliwaambia makutano, utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, na aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasiojua baba zako. Neno la Bwana.
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 aya ya 16 hadi ya 17. Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, sisi ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tuutegemeao, si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Neno la Bwana.
Mtu chakula hiki ataishi milele. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane sura ya 6 aya ya 51 hadi aya ya 58. Yesu aliwaambia, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi. Walishindana wao kwa wao wakisema. Yesu waambia, amini amini nawaambieni, Msipokula mwili wake Mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Neno la Bwana.